Aise Komba, yani unajua jana uliondoka kimya sana. Kwani kulikuwa na shida gani aise? Mbona ulikuwa kimya hivyo?
Bwana wewe chukulia kawaida tu, nilikuwa nafikiria
Asa ni fikra gani hizo jamani mpaka mtu unaondoka kimya kimya utazani umechanganyikiwa? Kulikuwa na nini yani? Yani kuhusu nini?
kuhusu kila kitu. Na wewe Kimaro, kwani wewe uelewi kinachoendelea? Yaani kuhusu kila kitu kinachoendelea hapa, na hasa watu walioko karibu na sisi.
Komba unamaanisha nini?
Yaani Kimaro rafiki yangu, ngoja nikwambie kitu. Yaani unaweza kawa mtu unatafuta adui, unatafuta adui mbali. Yaani wakati mwingine unaanza kuwafikiria watu walioko mbali kweli kweli kwamba eti inawezekana wakawa maadui yako, lakini kumbe yuko karibu kabisa na wewe.
Wewe naye bwana unazidi kunichanganya akili yangu bwana. Ah, usinichanganye na wewe bwana. Hebu nyooka.
Mimi sio kwamba nakuchanganya Kimaro, hapana, ila nakaribia kuelewa mchezo huu.
Ah, kumbe na umefikia wapi?
Nilipofikia mimi sasa hivi, yani nimefikia mahali ambapo siwezi tena kuamini mtu yoyote bila kuwa na ushahidi. Yaani lazima nipambanie ushahidi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba yani hata mimi
Kwani vipi? Ndio hata wewe.
yani da?
Kumekucha, kumekucha.
Ina maana yani rafiki yangu saizi hata mimi unanibadilikia. Yani umebadilika kabisa rafiki yangu yani ese Komba.
Sio mimi niliyebadilika. Yaani hata usinifikirie vibaya. Sio mimi kabisa, yani nimebadilika, hapana. Ni ukweli umeanza kuonekana ndio maana. Yaani haya mambo sasa hivi yanatakiwa yachukuliwe serious bwana. Hata wewe mwenyewe unaweza kubadilika pia ukipenda.
God have mercy upon us.
Yaani sitaki kuamini Asha ameniacha na maswali zaidi kuliko majibu. Yaani huyu mwanamke. Na kama yeye ni kiongozi, basi haiwezekani, lazima kuna mtu mkubwa zaidi yake. Yaani haiwezekani yeye ndo akawa kiongozi wa hili kundi. Yaani yeye ndo awe mastermind, haiwezekani, haiwezekani. Ila shughuli ni ngumu. Maana kama huyo mastermind, yani kwa jinsi anavyoonekana, nahisi kabisa huyo mtu atakuwa yuko karibu nasi sana tena sana. Yaani haiwezekani haya mambo yakawa yanaenda hivi. Na huyo Asha anatumika tu hapa katikati, itakuwa tu. Haiwezekani yeye ndo akawa mastermind. Kwani anakuwa na mashaka mashaka hata yeye? Na kama kweli yuko karibu na sisi huyo mtu, basi hakuna mtu yuko salama kwa kweli.
Eh?
Halo? Nilikuwa nataka nikwambie kwamba mambo yamebadilika, kwamba ameanza kufikiria tofauti. Hata mimi mwenyewe navurugwa, yani sielewi.
Asha, hilo ninalielewa. Kwa hiyo usijali, ninaelewa vizuri kabisa, nalijua.
Ina maana yani unafuatilia kila kitu eh?
Asha, mimi kwa upande wangu nadhani ungefuatilia tu mambo yako. Maana kwa upande wangu mimi kila kitu naelewa na hilo sio jipya.
Na hasa anakaribia kukuona sasa.
Hapana Asha, kwa hilo ondoa shaka, anakaribia kuona kivuli changu tu, wala hawezi kuniona mimi halisi hata siku moja. Haiwezekani.
Lakini kivuli hicho kinaweza kumpeleka kwako sasa.
Asha, nisikilize kwa makini. Ndio maana sasa ni wakati wa kubadilisha mchezo. Ni lazima tucheze kwa akili sana hili jambo na tulifanyie kwa umakini mkubwa mno.
Kwa namna gani? Mbona sielewi?
Tutawafanya waanze kushuku mtu ambaye hawajawahi kumshuku hata siku moja. Kwa hiyo hilo niachie mimi mwenyewe, nitalishughulikia tu. Watamshuku mtu mwingine.
Mtu mpya tena wa kumshuku? Jamani, mtu gani huyo tena wa kumshuku mpya jamani? Kila siku anashukiwa mtu mwingine. Kuna balaa hili.
My Lord, I wonder.
Afande Andunje, leo kidogo angalau kidogo moyo wangu na unaona kidogo ukiwa na kaafadhali na kahaueni fulani hivi. Maana tuko karibu kuliko tulivyokuwa mwanzoni. Yaani tuko karibu kweli kweli. Karibu karibu sana na kupata ukweli kuliko hata ilivyokuwa mwanzo.
Inspekta Mroso, mimi mbona bado sikupati vizuri? Yaani unamaanisha kwa sababu gani mkuu?
Yaani Afande Andunje, ninachokimaanisha hapa ni kwa sababu sasa tunajua kuna mtu wa kati na kuna mtu wa juu. Yaani hilo pia litatusaidia kidogo.
Sasa hapa Inspekta Mroso, yani unachomaanisha ni kwamba sasa tumeshamgundua huyo mtu wa kati?
Wewe Afande Andunje, hivi unafanya kazi wapi? Unafanya kazi ofisini umuhumu au unafanya nje ya hiyo ofisi?
Eh?
Maana unahoji maswali ya ajabu ajabu. Wewe nakwambia kama tumekaribia lakini bado. Yaani ni karibu lakini bado hatujamkamata.
Sawa Inspekta Mroso, ninakupata, lakini sasa basi na huyo wa juu je?
Huyo kwangu amebaki kuwa changamoto kubwa sana na ninamtafutia mwarobaini wake. Kuna siku tu nitamdaka. Yaani huyo ndiye amebaki changamoto kweli kweli yani. Anaonekana kuwa mbele ya kila kitu, yani kila hatua yeye yuko mbele.
Kwa mtindo huo Inspekta Mroso, kwa hiyo unamaanisha anajua mipango yetu yote yani?
Inawezekana, tena inawezekana kabisa.
Lakini hilo linanisumbua akili yangu na hiyo ndio inatufanya tuwe makini zaidi. Hebu tuongeze umakini hapo afande Ndunje.
Sawa Inspekta Mroso, tutaongeza hapo, tuongeze kweli.
My lord.
Mpaka nilipofikia sasa nimeshaanza kuona mstari mzima. Yaani Kimaro anakuwa na kihofu fulani hivi, lakini kuna kitu anaficha. Yaani anaogopa ogopa tu, lakini namshtukia. Chikunde yeye anatafuta ukweli, lakini sijamuelewa. Asha ni kiungo, nishamtambua tayari huyu. Tena kanafiki nafiki kweli kale kadada. Na mtu wa juu sasa yeye anawachezea bila hata wote kujua. Yaani hawajui kama haka ni kamchezo. Ila kuna kitu kimebaki kimoja kinanisumbua. Yaani kinanisumbua kweli kweli. Kwa nini moyo wangu unahisi kama nimewahi kumuona huyo mtu eh? Au kusikia sauti yake karibu sana. Yaani namhisi kabisa huyo mtu wa juu yao huyu. Ni kama nimewahi kumsikia, sijui. Ni kama sura yake inakuja inakataa. Yaani huyu mtu ananiingia moyoni mwangu vibaya kweli. Ila nahisi hisi. Hapana, huyu mtu ni wa karibu, nimewahi kumuona bwana.
Eh?
Wewe subiri, ngoja nifanye uchunguzi wangu tena wa makini zaidi.
Yaani kwa kazi ya leo nimechoka. Yaani nasikia kausingizi hapa, ngoja kwanza nijipumzishe kidogo, afu nione baadaye baadaye nikishtuka nione nitajikumbusha vitu vyangu vingine vya maana. Jamani, nani ananipigia saa hizi usiku jamani? Simu yenyewe sijui nimeiweka yani kumbe nimeweka pale kwenye kabati mko sasa nimsikilize anasema nini huyu. Halo, we ni nani mwenzangu? Unanipigia alafu ni usiku unajua saa hizi yani mbona hujasubiri hata kukuche? Okay fine, lakini we ni nani mwenzangu?
Sina haja ya kujitambulisha. Mwambie kwamba aache kuchimba chimba mambo. Anazidi kuchimba mambo na yanazidi kutukera, kwa sababu ukweli anautafuta unaweza kumwekea mwisho wake, na ndio itakuwa mwisho wake. Mpe ujumbe huo. Sina muda wa kupoteza tena kujitambulisha kwako wala kujielezea.
Acha bwana, kwani we ni nani? We ni kakata. Anasema kwamba yani huu ni mwisho wake. Yani kwani kwamba naye anapekenyua vitu gani hivyo jamani? Huko jamani mpaka anavipekenyua vitu vya watu kwa undani hivyo mpaka wataka wamuondoe. Huko kwamba naye ni kiherehere, ngoja kesho nimtafute.